Mkutano wa kiinjili wa waumini wa kanisa la Anglikani mkoani Kagera waliofanya sinodi ya tatu katika kanisa kuu la Anglikani wilayani Ngara, ikiwa ni kipindi cha awamu ya 4 ya uaskofu. Naye mbunge wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro ashiriki sinodi hiyo na kupongeza waumini wote na watumishi wa Mungu kwa kuendelea kuiponya jamii kiroho.
Ndugu zangu waumini wenzangu, watumishi wa Mungu, nimesimama mbele yenu kuwaleteni salamu za upendo kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu anatambua mkutano huu na anajua kazi kubwa mlioifanya. Miongoni mwa maneno machache ambayo rais alimwagiza katibu wake niwaletee, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwanza anawapongeza sana kwa kufanikisha mkutano huu na anawapongeza sana kwa kuwa anaamini mnakutana kupanga namna ya kuendelea kuwahudumia Watanzania. Anawapongeza kwa kikao kizuri mama yetu, ila anaahidi kuendelea kushirikiana na kanisa la Anglican katika majukumu yake ya kuwasaidia Watanzania katika nyanja za kiimani pamoja na nyanja zile za kutoa huduma kwa jamii. Katibu wa Rais aliongeza kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kwenye kuwasaidia watumishi walioko kwenye nyumba za ibada. Aliongeza, mama yetu ameonekana si tu kusikika, ameonekana kwenye matukio makubwa yanayohusisha nyumba za ibada ikiwemo kanisa letu la Anglikana. Pokeeni salamu za Mama Samia kwamba ataendelea kushirikiana na kanisa, wana kanisa na wana sinodi kuhakikisha kazi yenu ya utume na utumishi inaendelea vizuri. Kwa kipekee kabisa naamini nimewasilisha salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan kwenu. Ndugu wana sinodi, mtakumbuka dunia hii wote tumezaliwa tunaikuta, na katika nyakati tofauti za maendeleo ya mwanadamu Mungu alishafanya kila jambo. Alishusha Biblia, wengine aliwashushia Qur'ani, zikaja na utaratibu wa namna gani wanadamu tunatakiwa tuishi vizuri, tuishi katika imani, tuwe na ustawi ndani ya jamii yetu, lakini tuwe na imani kubwa ya kutupeleka mbinguni. Ni katika minajili hiyo wenzetu walioanza waliona mbali, na mwaka 1935 kanisa la Anglican lilifika Ngara na kujenga hospitali ya Murugwanza mwaka 1935. Ujenzi wa hospitali ilikuwa ni ishara kubwa ya kuonyesha kwamba mbali na kuponya na imani, watu wanatakiwa kutibiwa, watu wanatakiwa kupata huduma bora za afya. Na kwa kipindi hicho chote wananchi wa jimbo la Ngara na mkoa wa Kagera wameendelea kupokea huduma bora za kiafya kwenye hospitali yetu ya Murugwanza. Mimi Ndayisaba George Ruhoro napenda kuwapongeza wanakanisa na waumini wote wa Anglican na viongozi wote pamoja na askofu wetu kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuendeleza kile kilichoanza wakati huo mpaka sasa, na sasa mnakifanya kwa viwango vya juu, tena juu kweli kweli, tena kwa 5G. Na mimi binafsi ninafarijika sana kuwa mbunge katika kipindi hiki ambacho askofu wetu Bendakea ndiye askofu anayeongoza dayosisi hii. Nataka niseme Mimi na askofu tuko vizuri, tunawasiliana. Namuuliza, jamani, nini kimeharibika huko? Kuna changamoto gani? Tufanyeje? Tunashirikiana vizuri. Na mimi kwa nafasi yangu ni mwakilishi wa wananchi, waumini na taasisi zote zilizoko ndani ya jimbo la Ngara. Ninatambua kwa nafasi hiyo lazima niwe mnyenyekevu, lazima nifike kwa baba askofu, lazima nijue huku kuna shida gani, maana mimi ndiye kiungo ninayeunganisha daraja kanisa na serikali. Nitatoa mfano. Tulipata changamoto ya x-ray mashine, mashine ya kupiga picha kwa mionzi. Tumeshirikiana na kanisa, tumeshirikiana na katibu wa baba askofu. Nataka niwathibitishie jambo hilo tumelifikisha mwisho. Nilipambana na x-ray mashine ipo Murugwanza hospitali na inafanya kazi. Nimeendelea kuwa kiungo mtetezi wa kuhakikisha serikali inaendelea kufanya kazi na jumuiya za dini na makanisa katika mfumo ule unaoitwa Public Private Partnership. Nataka niwathibitishie kama sehemu ya watunga sera wanaokaa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watunga sheria, kanuni na taratibu, nitakuwa mtu wa mwisho kukubali kuona yale yaliyoanzishwa na madhehebu ya dini yanataka kutelekezwa. Siwezi kukubali. Ni bora niseme jamani, mimi uongozi umefanya nini? Siwezi kukubali. Na mtu ambaye hawezi kukubali ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyo ameshasema nitaendeleza ushirikiano na makanisa na madhehebu yote kuhakikisha kwamba wana thrive, wanafanya shughuli zao vizuri bila kupata changamoto yoyote. Kwa minajili hiyo, tokea mnipe ubunge wananchi wa jimbo la Ngara, nimejielekeza kuhakikisha ninatoa huduma bora za jamii, hasa miundombinu kuhakikisha inakuwa bora, ili hata wewe mtumishi unapotaka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, basi ile pikipiki aliyotupatia baba askofu iweze kupata mahali pa kupita, uweze kuwafikia waumini na uweze kutoa huduma. Nyote ni mashuhuda. Katika kipindi cha miaka mitatu nimejitahidi barabara za Ngara takribani 98% zote zinapitika. Maji, tumeendelea kutoa huduma za maji. Na kuja kuwa mbunge Ngara, wakina mama wanaamka alfajiri kwenda kuchota maji kwa kupanga foleni na madumu na ndoo. Tumesahau hiyo adha. Tumeboresha miundombinu ya maji, tumeboresha miundombinu ya barabara, tumeboresha miundombinu ya mtandao. Watumishi wa Mungu mlioko vijijini, nyie ni mashuhuda. Tumejenga minara 9 kwa mkupuo ya simu, na maeneo mengi ambayo simu ilikuwa haishiki, sasa simu inashika. Unaweza kwenda, unaweza kuwasiliana na kanisa na uongozi, na unaweza ukatoa mrejesho huku uliko kwenda kutoa huduma za Mungu. Kazi yangu mimi naifanya hivyo kuhakikisha ndugu zangu mnapata mazingira wezeshi ya kufanya kazi yenu ya kuhubiri neno la Mungu. Na mimi kijana wenu, ndugu yenu, nataka niwathibitishie kazi hiyo nitaendelea nayo, sipoi, sina mpango wa kupoa wala sifikirii kupoa. Ndugu zangu, vyumba vya madarasa tumeboresha, tumejenga. Sijui niseme nini. Nyote ni mashuhuda, kwa kuwa tunakutana huko kwenye mikutano ya hadhara, tunavyopeana mirejesho, nini tumefanya, nini kimebaki, nini tunatarajia kufanya. Mbali na kuboresha huduma za kijamii, Tumeendelea kushirikiana nanyi, na nyie nao mnajenga miundombinu na mnahudumia jamii ile ile kupitia mfumo wa public private partnership. Napenda niwapongeze kwa kujenga ile shule ile ya NAPS, si ndio? Si ndio mzee? Ile shule yetu ile. Nataka niwaambie kama kuna kitu kimetoa comfortability ni sisi wazazi kupata mahali pa kupeleka watoto wetu kwenda kupata elimu nzuri. Sisi tena NAPS itabidi niwawekee na taa kabisa ili usiku pawe panawaka. Kuna taa zitakuja, taa mbili tuende tukawafungie kule NAPS. Nataka niwathibitishie tutaendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha ndugu zangu shughuli zenu zinakwenda vizuri. Lakini niwapongeze na kwa kuanzisha vyuo viwili, chuo kile kinachotoa elimu ya theology, lakini na chuo hiki kinachotoa kozi za maendeleo ya jamii, nafikiri na masuala ya nursing, ambacho kipo hapa Murugwanza. Ndugu zangu, kama kuna kitu mmeitendea haki Ngara, kama kuna kitu mmetendea haki mkoa wa Kagera, ni kuanzisha vyuo hivyo. Nami niwaombe watumishi wa Mungu mnaotoka Karagwe, watumishi wa Mungu mnaotoka Kyerwa, waelekezeni watoto waletwe hapa. Hapa ndipo mahali sahihi elimu itapatikana nzuri ya kiwango cha juu, na neno la Mungu wanakuwa wanapata vijana wetu wakiwa wanasoma. Na mimi nitafanya kazi yangu ya kuelekeza wazazi, peleka kule, peleka kule, peleka kule, peleka kule. Bwana Yesu asifiwe. Imani ishimwe.
Aidha, askofu wa kanisa la Anglican wilayani Ngara mkoani Kagera, Askofu Darlington Bendankeha amshukuru mbunge wa jimbo la Ngara Ndaisaba George Ruhoro kwa kushirikiana na kanisa la Anglican bega kwa bega kwa masuala yote ya kanisa hasa maendeleo ya kijamii.
Nikushukuru sana sana kwa ajili ya kuja kutusalimia. Umesema mengi kwa muda mfupi, lakini umeonyesha kitu kikubwa kilichopo kati yetu sisi taasisi za dini na serikali, na hasa kwa jimbo lako la Ngara na hata majimbo mengine kule Karagwe na nini. Maana kila nikienda mahali fulani nakutana na hao watu walio wa serikali, tunaona ushirikiano mkubwa mnaotuonyesha katika huduma. Hilo ni moja. Lakini jambo la pili, kuna yale umesema tushughulike nayo, tutashirikiana. Kwenye hotuba yetu ambayo tutakupa nakala yake, tumeeleza jinsi kanisa linavyoshughulika, ukiacha na masuala ya ibada, masuala ya kuhubiri kanisani, lakini tunashughulika pia na masuala ya kijamii kwa kiasi kikubwa. Umetaja hospitali, umetaja shule ya nafsi, lakini kuna idara na vitengo vingi vinakimbia huko na huko ndani ya jimbo hili, lakini pia na maeneo mengine yanayohusiana na dayosisi hii kwa ajili ya kufikia watu, si kanisani tu, lakini nyumbani mwao. Bali pengine nimeenda mimi mwenyewe kwa nyumba za wale wanaohudumiwa na taasisi zetu na vitengo vyetu. Katika hotuba yetu tulionyesha jinsi kanisa linavyoshughulika na masuala ya maendeleo kwenye jamii. Tumetaja mambo ya kilimo cha kahawa, tutakuunga mkono na tunaomba ulete miche ya kutosha. Na kama ungekuwa umekuja nayo hata leo, ningehimiza kila mjumbe wa sinodi aondoke na nini na hiyo miche. Lakini pia katika programu zetu za maendeleo tunahimiza kilimo cha maparachichi ambayo tunasema ni dhahabu ya kijani.
Tuna kitengo kinafanya shughuli hiyo ya kuotesha mbegu, na zile mbegu zinagawiwa bure. Na hapa Mheshimiwa Mbunge, nataka kuambia kwamba wapo wachungaji, wapo wainjilisti, wapo waumini wa kawaida wamechangamkia hiyo fursa. Lakini pia tunashughulika na masuala ya mazingira. Kama mnavyojua, hali ni mbaya sana huko duniani. Mungu alitupa dunia nzuri, akawekamo kila kitu kizuri. Lakini miongoni mwa viumbe vinavyoharibu mazingira, vinavyoiua hii sayari, sasa hivi ni binadamu wenyewe. Sasa sisi kama taasisi ya dini na kama kanisa ambao tunabeba wito wetu ya kwamba sisi tumepewa kuitunza dunia, kuutunza ulimwengu na uumbaji, kupitia vitengo vyetu tunawezesha watu kupanda miti makanisani, kupanda miti kwenye mashamba ya waumini binafsi, na hata wakati mwingine taasisi za serikali zimekuja kuchukua miti kwenye eneo ambapo tunaotesha miti hiyo. Kwa hiyo sisi tuko pamoja katika swala la ujenzi wa taifa hili kama kanisa na kama taasisi za dini.